Sasa mbona upokei tena jamani? Kado. Yes. Kado. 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 Kado.
Familia.
Kado. Listen to me. Naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi sio mshikaji wako, wewe ni mshenzi, ni mnyama tena uliyepitiliza. Nisikilize. Sikutegemea kabisa kama unaweza ukanifanyia unyama kama huu.
Unazungumzia nini?
Unajifanya hujui? Nakuuliza, unajifanya hujui? Kado, wewe si mshikaji wangu wewe. Wewe si mshikaji wangu. Sasa inakuwaje unatoka unaenda kujitongozesha kwa demu wangu? Yes, unajitongozesha ndio. Unajua mimi nilikuamini sana Kado.
Yaani kumbe Isabela ndo unaanza kuniwakia namna hiyo? Sikiliza Steve, nisikilize kwa makini. Mimi nakuheshimu kinoma noma, nakuheshimu kinoma noma kuliko unavyofikiria. Alafu katika vitu ambavyo sijajaliwa mimi Steve ni kutongoza mashemeji zangu. Huyo Isabela ni chura kama chura wengine. Naanzaje kutongoza huyo mwanamke? Eh? Naanzaje? Na uheshimu sana na nakuheshimu na wewe pia. Siwezi kufanya kitu kama hiki.
Kwa hiyo unajifanya kiazi au unanichukulia mimi boya au vipi? Unajifanya hujui? Yes, ni wewe. Na hapa ninapoongea nina ushahidi wa picha yako wewe na Isabela. Na amenitumia voice note kwamba wewe unamtongoza.
Huyo demo ana mipango yake. Wewe umeona picha, umeona hizo picha, hujui hata tukio lilivyotokea. Mimi ndo nilikuwa pale. Nataka niseme kitu gani kilichotokea pale. Huyo demo anapanga, hiyo ni michezo, hiyo michezo. Huyo mwanamke anakupenda wewe. Huyo anaokuletea wewe ni michezo tu. Na kingine sasa nikupange. Kuanzia leo usinishirikishe mimi kwenye mambo yako wewe na Isabela ama chura wako yoyote yule, usinihusishe mimi, dili nayo mwenyewe. Sitaki tugombane, na kuheshimu niga na mimi niheshimu.
Hello. Hello.